Kiti cha naibu spika kiko wazi kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi yetu. Kiti hiki kinagombewa na mbunge. Mbunge yoyote ambaye yuko ndani ya bunge hili ana uhalali wa kugombea nafasi ya naibu spika. Na mimi nimekuja hapa kwenye chama changu cha Mapinduzi CCM kuja kuchukua fomu za kuwania nafasi ya naibu spika nikiwa na sifa ya kwanza kuwa ni mbunge.
Kwanza, nina sifa zote kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nina sifa zote kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nina sifa zote kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama na hata zile kanuni za tume. Lakini sababu nyingine ya pili, ninaamini nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu kama mbunge wa kipindi cha tatu sasa, lakini pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge na hivyo nina uzoefu wa kutosha wa kuongoza waheshimiwa bunge wenzangu, lakini pia kuisimamia na kuishauri serikali. Nina uzoefu ndani ya serikali yenyewe, nimewahi kuwa naibu waziri, nimewahi kuwa waziri, lakini pia ninaamini nina elimu ya kutosha na nina maarifa ya kutosha ya kuwa kiongozi msaidizi wa Mheshimiwa Spika.
Mimi naitwa David Kihenzile, ni mbunge wa Mufindi Kusini na ni mwenyekiti wa bunge. Ni miongoni mwa wasaidizi wa spika na naibu spika kwa sasa. Kwa hiyo baada ya tangazo kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na mimi nimejitokeza, nimechukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama changu kama ikiwapendeza, ili niweze kuwania nafasi ya naibu spika.